Hapana, siwezi imba Demetrio Nairobi. Wacha nijaribu moja ya Kiswahili, sio? Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wenu. Chuki ya nini kati yetu sisi na wewe? Twasema si situjaribu tena, situjaribu tena. Hasira za nini we Kasongo? Hasira za nini we Kasongo? Wataka kutuua bure Kasongo. Wewe si wetu, sisi si wako. Chuki ya nini Kasongo? Chuki ya nini? Munisaidie tukaribishe Deputy Party Leader wetu Mheshimiwa Senator Cleophas Malala. Wapi nduru ya Malala? Wapi nduru ya Malala? Ili aendelee na program. Asanteni sana.
Haya, nataka nikisema DCP mnasema sikiza ground. DCP! DCP! Mimi leo nina furaha kwa sababu leo ni ishara kwamba chama chetu cha DCP kinaendelea kupanuka na kukua kubwa na iwe chama ya kitaifa na chama kubwa sana hapa Kenya. Mimi nasikia yule Kasongo amesikia ati Mheshimiwa Yusuf amekuja hapa, jamaa ameenda kumeza dawa, ameenda hospitali mapema kabisa. Watu waliongea mambo mengi, watu wametuita majina mengi, wamesema ati kwamba hii chama ni chama ya mlima peke yake. Leo ni ishara, na ningependa kuambia hao majamaa kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Sisi tunakubali ndio chama cha DCP kina stronghold yake pale mlima. Pale mlima 99.99% is DCP, si ndio? Sisi tumechukua hiyo mlima yote, lakini hiyo haimaanishi kwamba chama cha DCP ni cha mlima peke yake. Chama cha DCP mtoni yake inaanzia pale kwa mlima Mount Kenya. Mtoni hiyo inateremuka inakuja hapa Kanairo. Hapa Kanairo tulishinda kura ya Kariobangi wakati wa by election. Tulishinda ama tukushinda? Leo hii mbunge wa hapa Kamkunji amejiunga na sisi. Si DCP iko Nairobi? Mtoni hiyo inatoka inaenda mpaka kwa Wamasai. Hapo kwa Wamasai tulishinda kiti cha Narok Town. Tulishinda ama tukushinda? DCP iko pale Narok katikati, imekita mizizi. Kutoka pale Narok, hiyo mtoni inateremuka, tunaingia mpaka Emurua Dikirr pale kwa Wakalenjin, kwa Kipsigis. Muliona by election pale Emurua Dikirr, si ndio? Hiyo mtoni tukatoka hapo inateremuka mpaka kule Ingo, Kakamega kwenyewe. Na pale Kakamega tulishinda kiti ya MCA Kisa East. Tulishinda ama tukushinda? Sasa tungependa kuambia watu kwamba chama cha DCP ni chama cha kitaifa. Jambo la pili, mimi nasikia wewe William Ruto unaita party leader wetu ati party leader ni mkabila. Unasema ati Riggy G ni mkabila. Leo nimekusikia ukiwa pale Narok ukitukana party leader wetu. Tungependa kukuambia William Ruto, kama tuko na mkabila nambari 1 hii Kenya, anaitwa William Samoei Ruto. Mkabila mkubwa anaitwa nani? Nikisema mkabila mnasema Ruto. Mkabila! Mkabila! Wewe William Ruto, tungependa kukuonya kwamba hapa Nairobi umechukua OCS wa kabila zako, kabila yako ya Kalenjin, umeweka Nairobi katika polling station zote.
Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Wewe William Ruto umechukua macousins wako, watoto wenyu, watoto wa ndugu wenyu, umewaweka kwa police station zote hapa Nairobi. Na wewe nia yako ni kwamba unataka ati siku ya kura ikifika watuuzie uoga. Kanairo, mtauziwa uoga na hao majamaa? Sisi tumesema tunataka deployment ambayo iko na usawa. Tunataka tutoe list ya wale OCS wote ambao wako Nairobi. Tunataka regional balance katika hao OCS. Vile vile William Ruto amechukua OCS wa kabila yake, ametuma Mlima Kenya. Anataka siku ya kura hao OCS wa coordinate vita na fujo, ndio mlima na Nairobi isipige kura vile inafaa mpige kura. Mimi ningependa kutangazia William Ruto kwamba vile wewe unajipanga, pia sisi tunajipanga kulinda kura ya kukutoa na mpaka uende nyumbani. William Ruto ni one term, si one term? Na hatutakubali maneno kama hayo. Tumesema ni lazima tuhakikishe iko na usawa. And I want to give IG Kanja a warning. IG Kanja, wewe unatumiwa vibaya. Wewe IG Kanja unatumiwa vibaya. Na leo nataka kuibia siri kwamba CS Murkomen na PS Omollo wamepanga kuleta hii maneno ya goons. Munaona hao magoons wanapangwa na CS Murkomen na PS Omollo. Sababu ya kuleta hao magoons ni hii. Wanataka sisi wananchi, nataka msikie, Murkomen na Omollo wanapanga maneno ya goons. Wanataka sisi wananchi tuanze kuandamana na kusema IG Kanja must resign. Wanataka sisi tuende tuseme Kanja resign, ndio watoe Kanja waseme ni Wakenya wamesema Kanja resign, alafu waeke hapo Lagat ndio asimamie uchaguzi. Mumeona hiyo maneno? Mumeona hiyo maneno? Hii ni mpango yote ya kutoa IG Kanja waeke Lagat. Tunataka kukuambia wewe Murkomen, hata kama Kanja ataenda nyumbani, hatutaruhusu tuwe na CS wa kabila moja, IG wa kabila moja, rais wa kabila moja. Hatuwezi enda kwa election kama tuko na watu wa kabila moja katika hizo nyadhifa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Na mimi naambia Kasongo, Kasongo amesoma sheria, na mimi nawaambia siri ambayo hamjui. Ukisoma katiba yetu, tuko na njia mbili peke yake ambaye unaweza postpone elections. Wamesema njia ya kwanza, ukitaka kupostpone elections, ni lazima kuwe na pandemic, kwamba tuwe na magonjwa mabaya kabisa ndio kura iahirishwe. Jambo la pili, wamesema katika hiyo katiba, kama unataka kuahirisha kura ni lazima kuwe na civil unrest, kwamba tuwe na war. Sasa William Ruto ashajua anaenda nyumbani, akaamua kwanza ajaribu alete ile quarantine ya Ebola pale Nanyuki. Mumeona maneno? Anataka kuleta Ebola, alafu Ebola isambae Kenya nzima, alafu aseme uchaguzi ufanye nini? Uahirishwe. William Ruto, nataka kuambia, hiyo Ebola itakushika wewe peke yako na familia yako. Mwenyezi Mungu atachunga Wakenya. Niseme nisiseme? William Ruto taka kupiganisha Waluhya na Wajaluo.
Wanaanza kutishia jamii ya Wakikuyu ambao wanaishi pale. Mnaona kule Tigania wanatuma Wasamburu waweze chukua ng'ombe ya wale wa Meru. Anataka tuwe na vita Kenya hii ndio airishe uchaguzi. William Ruto, tunataka tukuambie this time round, upende usipende, unaenda nyumbani. Nataka nikisema William Ruto mnasema one term. William Ruto! William Ruto! Unajua huyu William Ruto tumemfikisha mwisho. Huyu Riggy G ni mwanaume jameni. Huyu Riggy G, unajua William Ruto alikonda mpaka masikio ikakuwa kubwa, si ndio? Tumeshika sasa hiyo masikio. Huyu Riggy G ameshika masikio, amepanua masikio mbili yote ya huyu jamaa. Huyu John Methu, John Methu ameshika mikono mbili, amepanua kabisa mikono mbili ya William. Huyu mama Miradi ni mwanamke lakini ako na nguvu, ameshika William Ruto miguu mbili, amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema harambee mnasema finya. Harambee! William Ruto! Kasongo! Aende asiende? Lakini tumesema kwamba hatutaruhusu kitu yoyote ifanyike huyu Kasongo abahatike arudi nyumbani. Tumesema kama United Opposition, and I want to thank my party leader Riggy G, amesema kwamba ni lazima William Ruto aende nyumbani na ni lazima tushikanishe viongozi wote. Sisi kama chama cha DCP tumesema tumemuondoa ndume yetu. Yule mtu ambaye anaweza peleka Kasongo nyumbani is none other than huyu Rigathi Gachagua. Sisi kama DCP tumemweka mbele. Vile vile Wiper wamemweka Kalonzo. Vile vile vyama zingine zimeweka viongozi wao. Riggy G amesema yeye amejitolea, lakini hata kama sio Riggy G, we must have one presidential candidate. Maneno ya watu kuletwa kutaka kugawanisha ati kwamba opposition iwe na candidates wawili watatu ndio Kasongo apite, waambie hao watu tumewaona, tumeona mawheelbarrow zao ambazo zimeanza kuletwa pale kwa mlima. Nyinyi mkiona chama kingine ambacho kinakuja pale kwa mlima, mujue hiyo ni nini? Wheelbarrow. Sawa sawa. Sasa jameni, mtaunga mkono huyu Riggy G? Mtasimama na Riggy G? Na ndiposa leo viongozi wote ambao walikuwa kwa vyama zingine wameamua kuja hapa. Leo hii tuko na kiongozi aliyekuwa mbunge wa pale Kasarani. Ako wapi? Mheshimiwa Kaenya. Sambu. Mheshimiwa Wahinya ako hapa. Mbunge, alikuwa mbunge wa Roysambu. Yeye ameamua sasa atoke kwa ile chama chake akuje kwa chama cha DCP. Tungependa mheshimiwa ako hapa, atareceiviwa na party leader. Vile vile pia tuko na 14 chairpersons wa chama cha Jubilee hapa Nairobi, wa constituency 14 wakuje hapa juu, party leader wetu awareceive. 14 chairpersons. 14 chairpersons wakuje kwanza kwa stage, wale watu wa Jubilee wakuje, party leader wa receive.